Nakupa 10,000.
10,000?
Ah, no.
Yaani kwa mzigo huu unauona?
Sikiliza.
Kwa mzigo huu, hebu kwanza niangalie vizuri. Kwa mzigo huu baba, kwa mzigo huu, utamu wa kitumbua shilingi 10,000. Mimi nakituza kitumbua changu na kisafisha kutoka kwenye maji. Ukila una enjoy. Alafu shilingi 10,000. Na mafuta juu.
Nimekumbuka.
So kweli.
5,000. Wewe 5,000?
5,000.
Alafu mwanangu sana. Geto. 5,000. 5,000, 5,000. Si fresh.
Haya. Hiyo 10,000 iko wapi?
Ah, hela ipo.
Sikiza nikwambie. Maswala sio kwenda guest, sio kwenda ghetto. Hebu achana nayo. Nipe kwanza shilingi 10,000 alafu mambo mengine mimi ndo nitayamaliza.
Hela ipo.
Nipe basi shilingi 10,000.
Nitakupa. Twende.
Hiyo shilingi 10,000 hapa unanusa ushiki. Na ole wako nifike ghetto nitoe kitumbua changu. Mafuta kimenona, alafu mwisho wa siku usinipe pesa yangu. Baba, nitakuweka hapa. Naenda kutoa kazi yangu, kunataka hela.
Ah, mama we. Zigo hilo unachanganya.
Oya.
Simu yangu imefanya nini bro?
Hebu leta nione. Leta nione wewe. Uko unaona wewe. Leta phone hizi. Wadogo. Acha mapepe basi.
Oya, niachie bro, nielekee nyumbani.
Acha mapepe.
Oh, vipi blaza mama? Kwa vitu vyangu blaza, vitu vyangu.
Tulia. Iko t-shirt nzuri. Wewe hivyo t-shirt kwanza.
T-shirt yangu mimi nitaenda sina t-shirt nyingine bro.
Oya. Oya. Oya, oya. Vua t-shirt hiyo. Hebu weka viatu hapa. Weka viatu hapa basi. Oya. Tembea na ukali.
Sina haja nao, nishasema na narudia tena, hii nyumba nimejenga mimi mwenyewe kwa pesa zangu na gharama zangu, hamna mtoto alichangia hela. Umenielewa jamani? Kwa hiyo ninachozungumza, simuone mtoto hata anarudi bila sababu hapa. Nakwambieni kabisa, kila mtu aende kwa mama yake. Mmenielewa? Mmenielewa? Nasema kabisa hivi. Kama mnanisikia na mjue. Sina haja na mtoto sasa hivi. Maana mnaniharibia. Mimi mwenyewe nimeweka zana hizi nisaidie, nyinyi mnakuja mnachukulia. Basi sina haja ya mtoto.
Awe, we, kitumbua, weka, weka.
Marhaba. Ah, sasa Asha. Ah, nenda kacheze. Baadaye nataka niongee na anko wako ndani kwangu, sawa?
Mama, anko wangapi wewe unaletea? Alafu watoto ni mlevi. Kwanza yule anko wangu wa kwanza yuko wapi?
Wote ni maanko zako wote. Huyu anko wako na yule anko wako wa juzi pia ni anko wako. Kwa hiyo nisikilize. Kacheze, utakaporudi nitakueleza kila kitu. Sawa eh?
Wa kwanza ulisema hivyo hivyo.
Nimeshakueleza, kacheze kwanza, hapo baadaye nitakuja kuelezea. Kuna ubaya gani?
Mama, kwanza anko gani kalewa alafu avaa msuli alafu nataka kuongea naye ndani.
Nitakuandalia kitu kizuri. Umesikia? Alafu nitakwambia kiurefu sana kama hawa jomba zako una uhusiano nao gani. Umesikia?
Mimi hapa siondoki.
Asha. Sasa nisikilize mwanangu. Kwani mimi nishakukuongopea? Eh? Mimi tunaniheshimu?
Basi nishakwambia. Mimi nakuahidi utakapoenda kucheza kule utakaporudi. Swali lote utakaoniuliza na kujibu. Sawa eh?
Mimi sitaki. Kwanza katokea wapi?
Acha mwanangu nisikilize. Sina mimi mamako, si ndio?
Mungu mwenyewe hata kwanza hatufanani naye.
Sasa mpaka nikaushe kinywa mwanangu kwa nini? Nisikilize basi. Mimi nakuahidi. Kacheze utakaporudi. Niulize swali lolote nitakujibu.
Sasa mama amekaaje? Mimi sitaki. Ah.
We binti. Haya, unaenda wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Unaenda wapi?
Naondoka kwetu.
Kwenu?
Ndio.
Yaani unaondoka kwenu kienyeji yenyeji tu? Bila hata kuaga.
Kumwaga na mwaga nani?
Ndio ulivyopanga na dadako?
Sijapanga naye wala nini.
Hivi unajua kilichokuleta hapa mjini? Na umetumia gharama ngapi kufika hapa mjini?
Nakijua, niliamua nakuja kufanya kazi ya cherehani sio kuuza vitumbua. Nashangaa nakuja hapa namba niuze vitumbua na kazi siiwezi. Bora nirudi kwetu kijijini nikalime miogo kuliko kukaa mjini kuuza vitumbua visioeleweka. Kazi hiyo mimi sitaifanya.
Nisikilize we binti. Nimetoa hela hapa 50,000 kwa ajili ya kukuleta hapa. Nimemtumia mamako 100,000. Haijafanya chochote hata mwezi hujamaliza unaondoka. Yaani unaondoka kirahisi rahisi tu. Hela yangu wewe haichezewi. Geuza.
Sigeuzi.
Twende kwa yule mama mdogo si dadako huyo.
Mara 10 nirudi kwetu kijijini nikale miogo kuliko kubaki mjini kuuza vitumbua. Siendi wala nini. Narudi kwetu.
Wewe unafikiri unaweza ukaondoka bila mimi kukupata hela yangu? Unajua nimetumia kiasi gani wewe mtoto?
Sasa umenipa mimi?
Wewe. Turudi kwa dadako.
Siendi.
Unaletea jeuri.
Sijaja mjini kuja kufanya kazi hiyo mnayotaka nyinyi.
Sikiliza wewe. Wewe hapa utoki mpaka hela yangu nani sijui wewe.
Begi langu Begi langu taliacha.
Unaleta ubishi?
Ndio, sijaja huku mimi kuja kuuza vitumbua, nimekuja yani nimekuja hapa kuja kufanya kazi ya cherehani sio kuuza vitumbua.
Binti wewe nitakuumiza. Hey. Wewe hela yangu wewe haitumiki vipi? Ah, leta.
Siendi kokote.
Sikiliza. Wewe, mimi sije kuchezwa na vinyangarika kama wewe. Leta hapa begi. Achia begi. Achia begi.
Begi langu
Leta begi. Unafikiri mimi natishwa na vinyangarika kama nyinyi? Leta simu hapa. Leta simu. Nitakupiga mtoto wewe, nitakuchapa vibaya wewe. Sasa sikiliza. Mimi hapa sichezewi na hela yangu. Kamwambia wewe si mamako mdogo, si dadako anifuate. Aje na hela yangu, la sivyo. Puzi wewe.
Sasa begi langu nalipeka wapi lakini? Nipe basi simu yangu. Hela amekula wengine, sijala mimi lakini nipe begi langu.
Awe, we, kitumbua, we, we,
Nisikie.
Wewe mtoto, wewe. Hivi kwa nini wakubwa wakiongea huelewi?
Alafu mimi siongeage na watu kama nyinyi.
Asha. Ina maana siku hizi unielewi, si ndio?
Mama, mimi nitamzabu wa mibao.
Achana naye.
Ah, subutu.
Unataka kunielewa mamangu? Eh? Kuna bila kunikausha kwa mimi mama yako mwanangu. Mimi nakuahidi. Kweli tena na ukirudi tu mimi nibananishe na usikubali ukatoka bila kupata jibu sahihi. Umesikia? Ila nenda kwanza, alafu utakaporudi mimi nakuahidi. Sina kuahidi mwenyewe kwa kinywa changu. Umesikia mama? Mimi nakuahidi. Usikasirike hivyo basi.
Wewe nenda ukacheze unapochezaga. Unaelewa?
Alafu wewe.
Mtoto mdogo.
Wewe. Alafu mimi siongeage na watu kama nyinyi.
Achana naye.
Tamnyofoa ndevu hizo.
Kenge maji wewe.
Achana naye mwanangu. Asikuumize kichwa. Sawa mama eh?
Lakini mama, mimi sijapenda.
Wewe nenda mwanangu eh? Mimi ndo maana nakupendaga mwanangu, muelewa wewe.
Wewe mtoto kacheze unapochezaga.
Achana naye mwanangu, nenda kacheze. Alafu wewe umekuja hapa kuongea na mwanangu au kwa shida kwangu mimi? Nyanyuka basi tuondoke.
Kwani ndo tushafika?
Nyanyuka bwana twende.
Viatu nivibebe au niviweke ndani?
Viache hapo hapo, nishapiga deki ndani kwangu, sitaki uchafu.
Ah, hamna wezi hapa.
We Tambala! Tambala!
Udugu wangu.
Sasa naona unakuelekea mimi na wewe udugu utaisha. Si unanielewa eh? Kilichokufanya kutoka kutoa miguu yako hapo kwenda kumweleza mwanangu kumtukana tena matusi ya nguoni, matusi ya kiutu uzima. Eh? Alafu isitoshe, kiatuti mimi nauza kitumbua, unamweza maneno yako mwanangu tena mimi nauza kitumbua. Si natokaga wapi? Wewe Tambala unanijua vizuri. Yanakuhusu nini?
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Sasa sikiza nikwambie. Kuja nyumbani kwako nimefuata pesa yangu. Hila mwanao shobo zake zimempeleka peleka mpaka kumwambia maneno yale. Sasa nishamwambia. Mwanao mwenyewe ana maneno kama ya mtu mzima. Anastahiki nimwambie.
Aha, kwa hiyo kumbe alifuata pesa, si ndio? Ule mwana mwanangu ana maneno ya kiutu uzima. Wewe si mtu mzima? Wewe si kama mama? Wewe si kama mwanao? Ilishindwa vipi huku mkaja kama yani kiustaarabu kama mwanao mpaka kufikia tu kumwambia mwanangu eti mimi nauza kitumbua? Yanamhusu nini mwanangu?
Sasa nataka nikuulize, uuzi kitumbua?
Nauza.
Sasa kumbe hasa unatoka na huko hadi hapo unakuja kunitambia mimi nyumbani kwangu, kumbe unauza vitumbua. Maneno yote bwa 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 bwa, unabwaka bwaka kama mbwa. Kabwakie huko hapa nyumbani kwangu. Ukifika kwenye himaya yangu usitambe, natakiwa nitambe mimi.
Tambala, unanijua vizuri mdomo wangu. Unanijua vizuri mdomo wangu Tambala bovu. Siri zako zote nazijua. Na mimi sio kama chizi. Maneno ya kumwambia mwanangu angalia. Kuna maneno mengine sio ya kumwambia.
Sasa unataka asikie kwa majirani? Uje kupata aibu kuadhirika. Sasa wewe unauza vitumbua. Au unasema majirani.
Wewe koma!
Nini?
Chunga mdomo wako. Aupunza.
Hey, muuzaji kitumbua tu. Hata mimi nauza vitumbua. Majirani, nauza kitumbua. Ukitaka vitumbua unapata na ukitaka kitumbua unapata. Vyote vyote ninavyo.
Awe we kitumbua we.
Oya wanangu, tulia, tulia wanangu. Oya, tulia basi mwanangu, tulia. Oya soja, tulia mimi mwenyewe.
Dogo vipi mwenetu? Sasa mbona kuja mbio mbio hivi mwenetu?
Dogo vipi oya?
Oya, hebu hajakuja nao wa nyumba huko, hebu angalia kwanza.
Oya. Oya, hamna kesi mwanangu. Hamna.
Sasa ndo anakuja piga hizo.
Wasema mjomba, unajua unaturushia bwana.
Nisikilizeni mwanangu, mimi mnanijua. Mnanijua mimi kwa hapa hapa mtaani, afu mimi chama chenu mnanijua.
Oya vijana.
Wasema mjomba wewe.
Oya, si fresh mwanangu.
Unajua unaturushia humu ndani.
Sasa mturushia namna hiyo kuja mbio mbio namna gani vipi sasa?
Sasa kama unafanyaje kama hivi?
Oya, sikia wanangu, sikia. Mimi hapa nimekuja na mchongo. Kitu ambayo kimenileta hapa mimi mchongo, unaona eh? Kuna shuke moja hivi hapo kati kwa binti Madenge limechukua nini tambo langu, limechukua tambo, limechukua vitenente.
Wewe kumbe mwanetu naye kolo kweli yani. Yaani manzi anakuchukulia hivi kolokolo kama hivi.
Umesikia mwanangu, limechukua tambo na vitenente. Kwa maana hiyo, nyie hapo wanangu nimewafuata wanangu. Mwai pale kwa binti Madenge pale, yule demu lazima akatize. Mkachukue vitu vyangu vile, la sivyo vinapotea. Unaona?
Yaani demu ndio kwa kuchukulia wewe.
Oya, oya, sikia wanangu, mimi nimekuja kwa wanangu na
Sikia kwanza, mchumba akuchukulia mchumba gani?
Kia shuke fulani hivi linauzauza vitumbua, linapita pita mtaani linapiga piga kelele linauza vitumbua. Sasa limechukua tambo, limechukua na vitenente. Sasa wanangu sikiliza.
Oa sema kamkubwa. Oa baridi kamkubwa udem nini? Mimi nishampata. Oa. Tuelekeze kaelekea wapi?
Ehe. Hapo mtaa kwa binti Madenge hapo. Ukipita ile road la kati hapo, lazima akatize pale kwa sababu ndo njia hiyo hiyo anaelekea.
Oa sikiliza. Kwa hiyo sasa ukienda unamkuta.
Unamkuta mwanangu, yani sasa hivi yani hata dakika 5 hazijaisha, sasa hivi nimeachana naye pale.
Oa unafanyaje?
Oa kamkubwa yani huyo dem mimi nishampata macho macho.
Oa. Au sio? Yaani yule limeisha.
Oa hizo.
Oa. Tunaruka naye.
Bablai oa.
Sikia. Yaani hapa kuna kistapeni na kwinini. Yaani yule mwanangu limeisha. Oa.
Umesikia wanangu, sipoteze muda, mimi nitawaonesha ramani.
Oa sikiliza, mimi nimebeba zana zote na kistapeni na kwinini.
Twendeni wanangu. Bye.
Oa baba, bila kupoteza muda.
Macho macho.
Oa. Sana.
Sema nini we mjomba? Habari zako za kutegemea matagi, maskani zatu tutakuja kuumia.
Awe, we, kitumbua, we, ah, we, kitumbua, we, yeah.
Ah, mzee wa maokoto una baya. Zela maokoto, eh? Muonekano wako tu nikikuona nukia pesa tu, ni muda wote mimi napenda na si pesa tu. Eh? Una nawili babangu. Yaani maokoto mjini, eh? Huu ndio muonekano wa kiume, eh? Superstar kabisa unaonekana yani. Eh, baba nabii.
Nisikilize kwa makini. Yaani bwana tulivyokutana hapa. Maana nilikuwa nakutafuta.
Una shida kitumbua?
Sikiliza kwa makini nikwambie msichana. Yaani huu ujumbe inabidi upaswe weke wapi? Akilini. Yule ulimuuzia juzi vitumbua pale nyumbani, baba yangu mzazi. Unanielewa? Wa kunizaa mimi. Sasa basi, huo ukahaba wako fanyia huko, sio pale nyumbani kwetu. Umenielewa?
Nishakuelewa na nimekusikia. Nisikilize kwa umakini. Biashara ya kitumbua mjini ndo kazi yangu. Popote ninapopigiwa simu, sichagui nyumba, sichagui eneo. Nikiambiwa nyui kitumbua huku napeleka. Kwa hiyo sio kwenu tu, hata wewe ukitaka nakupa kitumbua. Kwa hiyo kwa sababu ni kazi yangu na ndo ilonileta mjini.
Usikie kwa makini. Naomba usikize kwa makini. Naongea hapa namaanisha yule babangu mimi mzazi. Umenielewa? Naweza kufanya kitu chochote kile. Hayo mambo yako ya ajabu ajabu fanyia mbali, sio pale nyumbani. Umenielewa? Unajua kufanya kitu mwanamke ambacho
Mimi najua tu nataka kitumbua wewe.
Afu mwanamke vipi wewe? Una pepo wewe?
Mimi ndo nauza kitumbua bwana.
Wewe mwanamke wewe. Sio bure. Una pepo wewe. Wewe una pepo wewe. Wewe utakuwa una pepo mwanamke.
Mwa, hapa kitumbua tu. Yaani humu tu.
Ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua. I love vitumbua leo. I love vitumbua leo. I love kitumbua leo. I love kitumbua leo. Ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua. I love vitumbua leo. I love vitumbua leo. I love kitumbua leo. I